Mwanaharakati wa Afrika Kusini Julius Malema anaandika hivi: wakati jeshi la NATO lilipomuua Muammar Gaddafi, vyombo vya habari vya Magharibi viliita uingiliaji wa kijeshi na havijisumbui tena kuripoti kwamba hatua mbaya ya kijeshi inayoongozwa na Obama imeiacha Libya katika hali mbaya zaidi. George Bush na Tony Blair walidanganya kwamba Saddam Hussein ana silaha ya maangamizi ili tu kuivamia Iraq. Baada ya kuangamiza nchi na kumkamata Saddam Hussein ambaye aliuawa, Bush alisema, "Hatujui kama Iraq ina silaha za nyuklia au la." Wanaume wote ambao walianzisha janga ambalo lilichukua maisha zaidi ya watu 250,000 hata hawakabiliwi na kesi za uhalifu wa kivita. Vyombo vya habari vya Magharibi havivipaki rangi mbaya kama inavyopaswa kuwa. Vyombo vya habari vya Magharibi havitakuambia kuwa Ukraine imekuwa ikilazimisha mikoa ya Luhanski na Donetski kuwa sehemu yake, licha ya idadi kubwa ya watu kuchagua kujitegemea kupitia kura ya maoni. Wanachotaka uamini ni kwamba Vladimir Putin anaionea Ukraine isiyo na hatia kwa raha. Vyombo vya habari vya Magharibi havitakuambia kuwa kukanyaga mamlaka ya Ukraine sio lengo kuu la Kremlin ya Moscow, bali ni kunusurika dhidi ya uvamizi wa NATO unaoongozwa na Marekani, kwa msisitizo wa kuingiza Ukraine katika NATO baada ya kuruhusu nchi nyingine za Ulaya Mashariki, Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia na Slovenia ili kujiunga. Amerika inaweza kutambua uhuru wa Taiwan, lakini Urusi haiwezi kutambua uhuru wa Luhanski na Donetski. Marekani inautambua mji wa Jerusalem kama mji mkuu wa Israeli, lakini Urusi haiwezi kuwarudisha watu wake katika peninsula ya Crimea baada ya kupiga kura ya kujiunga nao. Vyombo vya habari vya Magharibi vinakutaka uamini kuwa nchi za Magharibi ziko sawa, wakati Urusi na Uchina ndio wabaya wake wa kudumu. Imeandaliwa na Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.